Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha alwuhushu hushirat, na wanyama watakapofufuliwa na kukusanywa pamoja. Wuhush, Qurtubi rahimahullah akasema jumiat, watakapokusanywa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema hashruha, wanyama hawa kufufuliwa ni nini? Mautuha, wale wanyama watakufa wote. Ikrima akasema wahashru kullu shay, na kukusanywa kila kitu siku hiyo. Almautu ghaira aljinni walins, ghairu aljinni walins, majini na watu hawatokufa. Majini na watu siku hiyo hawatokufa, wakati kiyama ndio inaanza shughuli. Fa innahuma, hakika hao viumbe wawili majini na wanadamu, yuwafiyani yauma alqiyama, watakuja wataletwa siku ya kiyama, watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ibn Abbas akasema yuhsharu kullu shay'in hatta dhubab, wanyama wote watafufuliwa na kila kiumbe atafufuliwa mpaka nzi wataletwa. Nzi atakuja pale. Sasa wewe angalia nani anayebakia, analetwa nzi. Na katika wadudu ambao wana adabu ni nzi. Nzi anatoa kwenye mwili wa shekhe, anatoa kwenye mwili wa imamu, anatoa kwenye mwili wa raisi, anatoa kwenye mwili wa bodyguard. Nzi huyo. Na nzi anatoa kwenye mwili wa star. Kweli si kweli? Ha? Alafu nzi anatoa mpaka kwenye wali wa mandi, anatoa mpaka kwenye pilau, mpaka kwenye biriani. Mkishangaa shangaa nzi huyo nchwa kaondoka. Nzi hana adabu, hana adabu kabisa. Lakini siku hiyo ataletwa. Ibn Abbas anasema yuhsharu, watafufuliwa hatta kullu shay, watafufuliwa kila kitu, hatta dhubabu, mpaka nzi. Tuhsharu luhushu ghadan, wanyama watafufuliwa kesho. Sikiliza vizuri ndugu zangu, pamoja na watazamaji wafuatiliaji wa Mtoro TV. Tuhsharu luhushu ghadan, wanyama watafufuliwa kesho. Tujma'u, watawekwa pamoja, hatta yuqtassa li ba'dhiha min ba'd, mpaka wale wanyama na wao watakwenda kulipizana visasi. Beberu sana anajivunia ni mapembe, anampiga mwenzake. Beberu analetwa hapa naye anapigwa na mnyama ambaye alikuwa hana mapembe. Anaitwa chui mbabe, anaitwa simba, anaitwa tembo, anaitwa nyoka yule ambaye mwenye sumu kali, ataitwa kenge, ataitwa mamba, ataitwa kuku, sijui nani wote. Abdullah ibn Abbas akasema hata yuqtassa libadhiha min ba'd, mpaka wale wanyama watalipizana namna walivyoumizana. Fayuqtassa liljamaa min alqarna, mnyama ambaye alikuwa hana pembe atalipiza kisasi kwa mnyama aliyekuwa na pembe, sababu alimuumiza. Kwa hiyo atakuja mbaa au insha, si ndio mnyama anayeonewa sana, anakuja anampiga vibao chui, alafu chui anakufa na mbaa anakufa. Thumma yuqalu laha, kisha wale wanyama baada ya kulipizana visasi wataambiwa wale wanyama, Abdullah ibn Abbas anasema kuni turaba, haya nyote kuweni mchanga. Fatamutu, ya laitani kuntu turaba. Wa idha al-isharu uttilat. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha al-biharu sujirat, tupo pamoja eh? Wa idha al-biharu sujirat, na mabahari yatakapo jaa maji na kuwashwa moto. Hapa Qurtubi rahimahullah akaja akasema ay muliat min alma, bahari zilizokuwa zimejaa maji. Walarabu taqul, Waarabu kawaida wanatumia neno sajjartu lhaudha usajjiruhu sajran, nimelijaza bwawa. Idha malata wa huwa masjur, kwa ina maana mabahari yatakapokuwa yamewashwa moto, bahari hii na bahari hii. Waqila, tafsiri nyingine Qurtubi akasema arsala adhbaha ala malihiha wa malihiha ala adhbiha, subhanallah, hatta mtalaat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa hii bahari, kwa Sababu ardhi yote itakuwa ipo tupu. Bahari ya maji matamu itakwenda kuchanganyika katika maji ya bahari ya maji chumvi, na bahari ya maji chumvi itakuja kuchanganyika na bahari ya maji matamu. Kama kuna mtu kati yenu ameshawahi kufika Afrika Kusini, Cape Town. Cape Town kuna sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, Pacific na Indian Ocean zinakutana, hakuna anayeingia kwa mwenzie. Hiyo sio kama nimesimuliwa, nilisimuliwa, tulisoma, lakini nimekwenda kuona mwenyewe 2019. Nilikuwa nimealikwa na ndugu zangu wa Kiislamu kule ambao wanazungumza Kiswahili. Nimefanya darsa kwa muda wa mwezi mzima. Basi katika kunitembeza tembeza sehemu za kihistoria na sehemu za ajabu, nikapelekwa hapo. Na ukifika hapo kuna sehemu kama mlima hivi, pana upepo mkali sana. Sasa wakati mimi nipo nilikuwa na passport nimeiweka hapo, passport yangu, sababu ni mgeni lazima nitembee nayo. Wenyeji wangu wakaambia chukua passport iweke kwenye mfuko wa suruali, sababu yani kama hujakibana kitu hapa kinaruka, na ikiruka tena tena ndio basi. Sasa zile bahari, na pale ndio utakuta kuna masafa, yani nakuonyesha kutoka hapa kwenda Marekani kilomita ngapi, kutoka hapa sijui kwenda Brazil, kutoka hapa sijui kwenda UK, kwenda Urusi, sijui kwenda wapi. Pale imewekwa bango pale. Sasa zile bahari mbili zinapigana pigana kabisa, yani unaona kuna wimbi, lakini haya ya huku hayaendi na wimbi la huku haliendi. Ni hapa tangu Mwenyezi Mungu alivyoziumba bahari zile mpaka siku ya Kiyama, wa idhal biharu sujirat. Na kuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Cape Town ni mlima, lakini mlima upo sura ya simba, Lion Mountain, Jabalul Asad. Alafu kuna mlima ambao Mwenyezi Mungu alivyoumba umekaa staili ya meza ya chakula, na ndipo nilipokwenda kuukuta msikiti ambao umejengwa mwaka 1900 na ngapi, mwaka 1900 na ngapi, uko pale Cape Town, ambao ni msikiti wa zamani sana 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 sana, ambapo ina maana kwamba na Waislamu waliohamia pale ni Waislamu wa kutokea maeneo ya kutokea huku wanasema kutoka Damascus na kutoka Seychelles na kutoka maeneo mengine huku, ambapo wapo wengi sana pale. Sawa. Sasa ile sehemu ni sehemu ambayo watu kwa sisi shekhe, ambayo siku nilikuwa sina darsa, walikuwa wananitembeza katika ile sehemu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal jibal wa idhal biharu sujirat, milima itakapokuwa imewashwa moto. Sasa Qurtubi rahimahullah akasema qala Ibn Zaid wa Shamir wa Atiya wa Sufyan wa Wahab wa Ubay ibn Ka'b wa Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas fi riwayat ad-Dhahhak anhu uqidat fasarat naran, bahari zitawashwa moto, zitawashwa na zitakuwa moto, zote zitawaka moto hizi bahari. Sasa Abdullah ibn Abbas akasema yukawiru Allahu shamsa wal qamara wan nujuma fil bahri, Mwenyezi Mungu atalikunja jua na mwezi na nyota, atavikunja vyote, ataviweka baharini. Thumma yab'athu Allahu alaiha rihan, baada ya kuwa jua, mwezi na nini vimetupwa baharini, Mwenyezi Mungu atauleta upepo. Abdullah ibn Abbas, rihan daburan, upepo kutoka upande wa magharibi. Fatanfakhuhu hatta yasira naran, ule moto, ule upepo utakapoingia katika ile bahari ilipotumbukizwa nyota, jua, mwezi, ule upepo ukipita pale, basi patawaka moto. Hiyo itakuwa ni siku nzito sana kwa sisi wanadamu. Katika hadith wa fi baadhi alhadith, Qurtubi akasema wakadha fi baadhi alhadith yaamuru Allahu jalla thanauhu ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma, Mwenyezi Mungu ataliamrisha jua na mwezi na nyota, fayantathiruna fil bahr, vitadondoka baharini. Jua dondoka baharini, mwezi dondoka baharini, nyota dondoka baharini. Akasema thumma yab'athu Allahu jalla thanauhu dabura, kisha Mwenyezi Mungu atauleta upepo. Kwa lugha ya Kiarabu upepo unaotoka magharibi unaitwa dabur, na Waarabu wenye lugha yao. Faisajiruha naran, basi
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.